Mchakato wa uchaguzi umeanza rasmi leo tarehe 13 mwezi wa 12 kwa kuwaita na kuwataarifu, maanake kufikisha ujumbe kwa wanachama, na kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 21 mwezi wa 12 itakuwa zoezi la kutoa fomu pale klabuni litakuwa limeanza, kwamba wanachama wote ambao wametimiza vigezo vilivyotajwa kwenye katiba yetu ya Simba kugombea nafasi ya mwenyekiti wataenda klabuni, watachukua fomu katika siku hizo kuanzia tarehe 14 mwezi wa 12 saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Wataenda klabuni na kuchukua fomu. Baada ya kuchukua fomu, dirisha la kurudisha fomu litakuwa liko wazi kuanzia hiyo tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 2020 mpaka tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo kama mtu anaweza kuchukua siku hiyo hiyo na kurudisha ni sawa. Dirisha litakuwa liko wazi kuchukua na kurudisha fomu. Tarehe 27 na 28 mwezi wa 12 mwaka 2020 kamati itakuwa iko kwenye majukumu yake ya ndani ya kukagua pamoja na kufanya usaili ya watu waliochukua fomu, amini wanachama waliochukua fomu na kugombea nafasi hiyo. Tarehe 29 mwezi wa 12 majina ya wagombea au jina la mgombea vyovyote itakavyokuwa litabandikwa kwenye ubao pale klabuni, na pia tutatangaza kupitia media platform za klabu ya Simba ili wanachama wote waweze kujua. Baada ya kutoa majina hayo, ina maana tunatoa muda kwa ajili ya kupokea mapingamizi dhidi ya wagombea ama mgombea ambaye amechaguliwa. Hivyo itakuwa ni mapingamizi yatapokewa kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2021 itakuwa ni wakati wa kupitia mapingamizi na kutoa wito kwa wale waliowekewa mapingamizi na wale walioweka mapingamizi. Maana yake ni kwamba sio kila pingamizi litasikilizwa, yatasikilizwa yale yaliyokidhi vigezo. Kwa hiyo tarehe 2, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2020 tutasikiliza na kutoa maamuzi ya mapingamizi, na tarehe 4 mwezi wa kwanza tutatangaza majina ya wagombea waliokuwa wameshapitishwa rasmi katika mchakato huo wa mwanzo. And then tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 6 mwezi wa pili itakuwa ni kipindi cha kampeni kwa wale wagombea ambao wamepitishwa. Tarehe 5 mwezi wa kwanza. Tarehe 5 mwezi wa kwanza, nadhani ndio nilivyosema. Tarehe 5 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 6 mwezi wa pili 2021 itakuwa ni kipindi cha kampeni, na tarehe 7 ndiyo siku ya uchaguzi ambayo tutafanya uchaguzi wetu pamoja na kusoma matokeo na kuwatangazia nani atakuwa mwenyekiti wa awamu wa ngwe iliyokuwa imesalia ya miaka miwili. Baada hamna kingine baada. Kwa hivyo kama alivyokuwa ame introduce ndugu Haji kwa waandishi ambao wana maswali, tutayachukua yote kwa pamoja wake, then tutayajibu kwa pamoja badala ya vigezo vya mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club kwa upande wa wanachama vimeelezwa kwenye ibara ya 27 ya katiba yetu na pia viko kwenye fomu ambavyo mgombea uwenyekiti atakuwa awe na elimu ya walau shahada ya kwanza inayotambulika na Taasisi ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Na kuhusu gharama za fomu zitakuwa ni shilingi 300,000 kwa fomu. Na fomu zinapatikana wapi? Fomu zinapatikana klabuni pale Msimbazi. Kutakuwa na afisa ambaye atakuwa anashughulika na utoaji wa fomu, register, nani amekuja saa ngapi, amechukua, na kama amekidhi vigezo basi atapatiwa fomu. Lakini la msingi la kunoti ni kwamba Yoyote anayekwenda kuchukua fomu lazima awe na kadi ya uwanachama iliyo hai. Kwa hivyo hatapewa mtu yoyote au as long as umeenda labda umevaa jezi nyekundu, hapana. Lazima uwe na kadi hai, na isiwe ambayo umekuwa mwanachama hai kwa kipindi kisichopungua miaka 3. Ukifika pale klabuni utaelekezwa kwa afisa anayehusika na utoaji wa fomu, utapatiwa. Na kwa utaratibu uliopo ni kwamba fomu zitachukuliwa, then baada ya kuchukua hizo fomu zitalipiwa. Zinaporudishwa lazima ziwe na ushahidi wa malipo kwenye akaunti ya benki ambayo itakuwa imeandikwa kwenye fomu hizo.
Miaka 25 asizidi miaka 65.
Basi kamati chini ya mwenyekiti.